Romy Jons kwa niaba ya familia ya Diamond Platnumz, yani Bi Sandra mwenyewe, Diamond Platnumz, Esma Platnumz, bila kumsahau bi mkubwa wake, lakini pia na chama la wana lote WCB, imembidi aombe radhi kwa Watanzania juu ya aibu ambazo ameitia familia yake siku za hivi karibuni. Ni vitu gani ambavyo Romy Jons anaomba msamaha? Kwa nini ameamua kuomba radhi? Najua maybe haujajua namzungumzia Romy yupi. Namzungumzia Romy Jons, ni official DJ pia wa Diamond Platnumz. Wataalamu wa mambo wanamuitaga RJZ DJ, lakini pia ukipenda zaidi muite Romeo. E bana, Romy amekutana na majanga mengi sana hapa katikati, lakini alikuwa ni majanga ambayo pia huenda yakasababisha hata familia ya Diamond Platnumz kuchafuka fulani hivi KCV, unajua zile. Na kumbuka pia kupitia app Mangi, Mange Kimambi hapo pale pale ambapo tunaambiwaga kwamba hali ya hewa imechafuka, tukimbilie huko tukatizame yaliyomo. Basi Romy pia alikuwa ni miongoni mwa wale mabraza wachache ambao video zao clip na fikiri na picha kama za utupu hivi ziliweza kupatikana huko za Romy Jons. So pia kwa niaba ya familia ya Diamond Platnumz, mimi nitumie nafasi hii hapa kwa kumwakilisha pia Romy Jons, lakini pia kwa kumwakilisha kwa mke wake, kwa sababu ilikuwa ni aibu pia hata kwa mke wake. Inawezekana wewe hujui pia vitu gani ambavyo vilijitokeza. Hii ndio kitu ambacho nimeona watu wengi wanajiuliza, kwa nini Romy anaomba radhi? Yani kwa nini anaomba radhi kiasi hiki kwa Watanzania, mashabiki zake? Na by the way pia tumpe pongezi nyingi braza yetu kwa kuwa amejishindia tuzo yake ya DJ bora kutokea Tanzania. Nafikiria hizi ni tuzo ambazo zinatolewa East Africa Awards. Nafikiri amepata tuzo hiyo hapo ya DJ bora kutokea hapa Tanzania. Bana, congratulations nyingi sana. Kama ambavyo wanasema yani ni in short ni kwamba vile tunaambiwaga kwamba kaa karibu na waridi uweze kunukia, sijui unanielewa, lakini mtu yote ambaye unakuwa karibu na Simba Diamond Platnumz lazima pia uwe na ukubwa kwenye maisha yako. Hiki kilichotokea kwa Romy Jons ni kama vile tu ambavyo ndugu yetu Kenny, director Kenny, vile ambavyo alikuwa anafanikiwa sana wakati yuko na Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo kubwa na kuweza kuwin pia, wakati Chibu pia alikuwa anatajwa mara nyingi tu kushindania tuzo baadhi baadhi, tunakumbuka vizuri hii jambo. So hii pia imemkuta Romy Jons. Pongezi mingi sana kwako brother, achana na mambo ya kidunia. Sema nikujuze basi juu ya kile ambacho kimempelekea Romy Jons kuomba radhi kwa TZA wa Tanzania kwa makosa ambayo ameyafanya. Unajua, kwa sababu alitukosea kweli wa TZA wa Tanzania. Si tumesema kwamba hizi mambo za kujirekodi rekodi hizi jamani, mkiwa faraga, inafikia time mtu una nguo unajichukua video, kwa sababu watu kama kina Mangi hawapati hizi video clip, sijui eti wanakuja kukushoot au what, au wamekutegesha kamera. Hapana, ni video clip ama ni picha ambazo zinavujishwa ama zinapigwa na wahusika wenyewe. That's why baadaye basi katika mambo za kuachacha simu hovyo, inatokea vitu vinachukuliwa. Lakini siku hizi pia watu wana haki michongo, najua zile una simu yako na video umejirekodi na mamako, namaanisha na mwanamke wako, mnafanya vitu vyenu faragha, alafu unaziamini sana password zako. Kuna siku mtu ana haki mchongo, alafu anachukua zile video clip, yani wewe unatumia simu yako alafu kuna mtu mwingine pia anatumia. Siku hizi teknolojia iko juu sana. Hiyo ndio baadaye tunakuta mtu analalamika hovyo. Ndio maana siku hizi sisi tukiona mtu analalamika eti michongo yake imevujishwa, sisi tunachukulia poa tu, afu tunakumind wewe mwenyewe ambaye umehusika na hilo jambo, kwa sababu bila kufanya isingetokea. Just like mtazamaji, yani hebu nikuulize swali, maybe unapata wapi ujasiri wa kujirekodi video ukiwa na mpenzi wako mnafanya vitu vyenu? Kwa sababu hata ukijirekodi ukafuta haisaidii. Ni kujulishe tu pia kwamba kupitia hizi simu janja zetu kuna vitu unaweza ukavifuta, lakini mtu akavirudisha vile vile. Yani una delete, lakini kuna wataalamu wanachezea mitambo, wanarudisha mafaili yote ambayo ulifuta, alafu vinakuja kutokea pa kutokea, huelewi, unakuja kuchanganyikiwa tu. Kina Mwijaku, Menina ni mashahidi wa hizi mambo, lakini pia Wema Sepetu lishai kumkuta jambo yeye na Karisa, kina Mbaruti ndo siseme, hawa hatuongei kabisa, walichafua hali ya hewa mpaka ikachafuka tena. Kwa hiyo kuna cha kujifunza hapa. So miongoni mwa kitu ambacho kilimkuta Romy Jons kakake na Chibu ni baada ya kuvuja zile picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha utupu. Nafikiri kama kupata bahati ya kuziona, nikiwa fresh nitajitahidi kukuvujishia fulani hivi uweze kuziona hivyo. So zilikuwa zinachafua CV yake, ofisi yake, na juzi tena niliona Mange pia alisema kwamba Romy kachafua hali ya hewa. Ni hizi hizi video. Bana, so nilikuwa napita na ujumbe wa ndugu yangu fulani hapa Anasema vipi kuhusiana na Romy Jons kuwa na familia? Romy ana mke lakini hajabahatika kupata mtoto mpaka leo. Huyu ni ndugu yake na Diamond Platnumz. So kwenye swala zima la kuzaa watoto kidogo braza yetu imekuwa kama ni changamoto hivi. Sijui tatizo liko wapi Romy. Itakuwa ni wife au ni baba? Hivi kwenye ndoa ukiona mtoto hapatikani afu watu bado anadumu, tatizo linakuwaga kwa nani? Wanasemaga wanaume bwana wakiwaga na changamoto hizo wanadumu, wanawake wavumilivu, lakini mwanaume akiwa hafanikiwi anajiongeza nje. So Romy hana mtoto nje wala ndani mpaka leo. Ili tatizo la nani? Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi ni Samba kwa niaba ya Romy, nimeomba radhi pia kwa yale ambayo yameikuta familia ya Diamond Platnumz. See you next time. Dropisha makopa kopa yako hapo chini na ndikie chochote, tutaonana baadaye.